Mungu awafikishe salama. Haya, mfike salama. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji wetu kwa kutujalia afya njema. Tumekaa hapa pamoja leo siku ya sita. Mmekuwa wavumilivu sana, wasikivu sana. Niwashukuru TANROADS kwamba kazi imefanyika kubwa, leo barabara hii inaweza kupitika. Nipeleke shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wakuu wote ambao muda wote wamekuwa wakiulizia tunaendeleaje na utengenezaji wa barabara hii. Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu amemwaga fedha nyingi sana kwenye mkoa wa Lindi kwa ajili ya kurudisha miundombinu ya mkoa huu ambayo imeharibika sana. Tulikuwa Liwale tukiirudisha Liwale. Leo barabara ya Lindi kuja Dar es Salaam yote imeharibika, lakini kwa juhudi zake, nguvu zake, ndani ya siku hizi chache leo tunashuhudia tunaweza kuvuka kwenda huko tunakokwenda. Meneja wa TANROADS, tulikuwa na Mheshimiwa Waziri jana na anajua sasa kwamba leo sasa hivi magari yanaanza kupita, yeye anakuja baada ya saa 1. Lakini nitumie nafasi hii sasa kuambia wasafirishaji, barabara bado ina watumiaji wengine, wenzetu wanaoleta mawe bado wako barabarani. Tumechelewa kidogo kufungua kwa sababu nao walikuwa kwenye foleni, wanatakiwa kupita na barabara eneo lingine, barabara ni moja. Kwa hiyo ninawaomba, tunawaruhusu kupita sasa, lakini mwende pia kwa tahadhari, mkijua kwamba kuna malori makubwa ambayo nayo yanapita kuleta mawe kwa ajili ya kutengeneza barabara. Baada ya kusema hayo, sasa niseme rasmi kwamba sasa barabara hii inapitika na niwaruhusu sasa muanze safari na Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Wakati huo mnakwenda, mjue kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndio hii mnayoiona hapa.
Na siku ya sita sasa hivi ndo napita hapa kwa ajili ya changamoto ya barabara, ila nashukuru mambo yameenda vizuri kwa jinsi kulivyokatika, na tumekaa siku 6, ni siku chache sana, barabara ilikuwa mbovu sana. Kwa hiyo mimi nashukuru mpaka sasa hivi inaonekana sisi tunapita hapa.
Mimi ni mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam, ila nilikuja Lindi kwa ajili ya kazi zangu binafsi, lakini tukapatana na hii changamoto kwa muda ambao tumekaa hapa, lakini hadi sasa hivi tunashukuru serikali yetu kwamba imetutendea kututendea hadi sasa hizi tunaondoka na safari inaendelea. Kama unavyoona hapo tunaondoka kidogo kidogo na safari iko tayari, tunarudi kwetu Dar es Salaam kwa kweli. Asanteni watu wa Lindi.
Napenda sana kuishukuru serikali kwa sababu janga la mvua hii, mimi na miaka 71 sijaona hata mwaka mmoja mpaka leo. Janga lilikuwa kubwa ambalo wananchi lilituvuruga akili, lakini kupitia janga hili na utendaji kazi wa serikali, serikali imetuthibitishia umakini. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa janga hili katika wilaya ya Kilwa ambako mimi nipo na nimeshuhudia kwa macho, imeonyesha uwezo wake, usimamizi wake, utendaji wake. Samia anaweza kuongoza nchi. Na tatizo hili hapa lilipo leo ni siku ya tatu au ya nne kwa wastani muda huu ambao unapita magari. Tuna hakika kwamba pesa au bajeti iliyoletwa kubwa ya kukidhi haja, kwa sababu tumeona magari yanatoka Dar es Salaam kuleta mawe, yanatoka upande huu yanaleta mawe, mainjinia wanaleta mainjinia wanasimamia. Lakini waziri mwenye dhamana ya ujenzi, siku ambayo imetokea tatizo, siku ya pili yuko hapa, mpaka hii leo tunaye hapa mbele ya macho yangu. Nimemwona akipanda ndani ya boti saa 2:30 usiku anakwenda kuzunguka baharini kwa ajili ya kwenda kuangalia sehemu nyingine. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi tunamshukuru sana ujio wake, lakini Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa kutoa pesa haraka haraka ili kumwezesha waziri, kwa sababu bila fedha maana yake barabara isingejengwa. Lakini kikubwa zaidi kwamba viongozi wa serikali ya mkoa, Mheshimiwa Zainabu Telack, mkuu wa mkoa wetu wa Lindi, tunamshukuru sana sana sana. Tatizo hili limetokea, yeye yupo na hajaondoka kwa muda wa siku 6.
Ni mara yangu ya kwanza kumuona mkuu wa mkoa akikaa eneo la tukio siku 6.
Tumetokea Lindi, tumekwama hapa kuanzia Jumamosi usiku saa 7. Hali ndio kama hivyo, palikuwa na maji mengi pameharibika vibaya sana, palikuwa papitiki kabisa. Inapofika kufika tarehe ya leo tunaotoka, tunashukuru Mungu kwa kweli. Tunamshukuru hala. Tumepitia changamoto nyingi sana. Hali ya maisha kwa hapo tulipokaa sio nzuri kwa kweli. Tumevumilia mengi, lakini tunashukuru kufika tarehe ya leo tunaondoka.